Kwamba nisitafanikiwa, kwamba nisifanikiwe, ninatangua maneno hayo, ninayarudisha kwao, kwa waganga, kwa wachawi na majini, rudini kwenu. Matamko yote mliyosema nisibarikiwe yawarudie wenyewe, kama neno la Mungu linavyosema. Katika jina la Yesu umesema, atakaye kulaani we Yesu tamlaani, atakaye kubariki we Yesu tambariki. Ninarudisha mali zangu, ninarudisha pesa zangu, ninarudisha jina la Yesu pesa zangu, ninarudisha biashara zangu kwa jina la Yesu, ninarudisha vitu vyangu, ninarudisha akili zangu, ninarudisha ubongo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi, kwenye maombi, ingia, kemea, vunja, bomoa, bomoa, bomoa. Tunapoenda kuomba, tunapoenda kuomba, tunavunja, vunja maagano yote, kila kitu. Tamka kwa nguvu, kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza. Wachungaji tunapita kuweka mikono. Maskini, mapepo ya maskini, haya, haya, lete, lete, pepo la maskini, pepo la maskini, haya, aga, haya, haya, wewe maskini, aga, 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 maskini, aga, madeni, ondoka, mapepo ya maskini, pepo ya maskini, kemea, kemea. Haya, roho za maskini, roho za maskini, haya, pepo, haya, pepo, pepo wa maskini, haya, maskini, uliyekamata ufahamu, uliyekamata biashara, uliyekamata biashara, haya, kwa jina la Yesu, uliyekamata biashara yake, uliyekamata biashara, uliyekamata biashara, uliyekamata biashara, uliyekamata biashara, achilia, achilia, achilia. Unachukua pesa, unachukua pesa Maimuna, aka chini Maimuna, unachukua pesa, unakamata pesa, unakamata pesa, achia pesa, achia pesa zake, aka rudisha pesa, rudisha pesa zake, rudisha utajiri, rudisha utajiri, rudisha utajiri, rudisha utajiri, rudisha mali, rudisha mali, rudisha mali, rudisha mali ulizokamata. Rudisha, rudisha, leo ndio mwisho wako. Leo narudisha leo. Rudisha mali, rudisha mali tumboni ulimokaliamo. Mtandao wa Freemason, Freemason, maabudu shetani, achilia, achia, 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 achia leo, achia utajiri,
Namwachia sasa. Namwachia. Namwachia.
acha mali, acha pesa zake,
Namwachia. Naziachia.
acha pesa, acha pesa zake, acha pesa,
Naachia, naziachia zote, zote.
acha magari yote, majumba yote, majumba yote, acha yote, achia ulivyochukua. Umechukua utajiri wake, ni waabudu shetani. Chomoka, achia mali, acha mali zake, acha mali zake, acha pesa zake. Hayo ulioweka maskini, chomoka, chomoka umaskini, pepo la umaskini leo mwisho, pepo la umaskini aga, acha mali, acha pesa, acha pesa zake, acha mali, acha uchumi, acha uchumi, acha mali. Umasikini mwisho, umasikini mwisho leo. Pepo maskini, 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 aga, aga maskini. Pesa pekee kamata kuanzia leo, imtumikie Mungu. Naachilia baraka juu yako, uinuliwe kazi ya mikono yako. Adui zako akija kwa njia moja watawanyika kwa njia saba. Naamuru kazi ya mikono yako kwa jina Yesu. Nafunika biashara zote chini ya uvuli wa mbawa zako. Nafunika kipato chote kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naachilia upako usio wa kawaida, baraka zake zote. Achia nafsi yake, achia nafsi, achia uchawi, maagano watu waliomkamata, na kutenga na mizimu, na kutenga na wewe mchawi, na kutenga na wewe mchawi. Mwachilie, mwachie, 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 achia ujauzito wake, achia ujauzito wake, achia mtoto, kutoa kafara hakuna, achia mtoto wake, achia mtoto wake, achia mtoto wake, shika tumboni, achia mtoto. Kafara ya aina yoyote ya kuchukuliwa mtoto ninakataa, hachukuliwi mtoto huyu, hachukuliwi mtoto huyu. Huwezi ukaua mtoto, huwezi ukaua mtoto, huwezi ukaua mtoto huyu. Haya, nakataa miscarriage, nakataa miscarriage, nakataa kutoa mimba, nakataa kuuawa mtoto huyu. Wachawi wote na laani katika jina. Madeni yasiyolipika rakasekelibo, tunakemea madeni. Nyinyi huko unaomba kwa ajili ya watu hao, tunakemea roho ya umaskini na madeni, walipe madeni kwa jina la Yesu. Tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Achilia madeni sugu yasiyolipika. Bwana Yesu, naomba wape kazi ya kufanya. Bwana Yesu, naomba wape shughuli ya kufanya. Bwana Yesu, naomba usikie jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Fanyie kazi. Nguvu za giza anaogopa sana wachawi. Kemeni hofu, hiyo ni hofu. Madeni, madeni yasiyolipika, madeni yasiyolipika, madeni yasiyolipika kwa jina la Yesu. Baba, naachilia nguvu ya Mungu ukampe pesa za kulipa madeni kwa jina la Yesu. Roho ya aina yote maonevu, maana umesema akopaye ni mtumwa wa akopaye. Sasa kwa mamlaka ulionipa, deni sugu lisilolipika ninalivunja katika jina la Yesu. Mahaba huyo, kemea tu huyo mpaka afunguliwe, mnyanyue tu ili asilale, mnyanyue kwa hivi, kemea tu akiwa amekaa, kemea hiyo jini mapepo, nguvu ya Mungu, umasikini mwisho, madeni sugu, Yesu mlipie, madeni sugu, Yesu mlipie, Yesu mlipie, madeni sugu, madeni sugu, Yesu mlipie, Yesu mlipie, Yesu mlipie. Yakaraba. Yesu, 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 Yesu. Kuwaza maisha, kuwaza maisha, nakomesha kufikiria. Pokea, pokea. Naomba mnaweza mkarudi. Wale ambao hawana shughuli kabisa za kufanya, hawajawahi kufanya, hawana kazi, yani wako tu nyumbani wamekaa. Nataka niwaombee ufahamu ili wapate shughuli za kufanya hata ndogo ndogo. Wewe umekaa tu lakini unajikuta hufanyi chochote. Njoo hapa nitakuombea ili upate akili, unaweza kufanya biashara, ukalima, ukafanya chochote. Wewe huna shughuli, uko nyumbani tu. Njoo. Wamekuja watu hawa hawana shughuli ya kufanya ya mikono, na Yesu umesema utabariki kazi ya mikono. Sasa naamuru mikono yao ikafanyike kwa baraka. Naomba sasa Bwana kawape kazi ya kufanya, kawape shughuli, kama ni biashara, kama ni kilimo, kama ni shughuli yoyote ya kujiajiri, kwa mamlaka jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu na miujiza juu yako katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu na miujiza, wazo jipya katika jina la Yesu. Naachilia wazo jipya katika jina la Yesu. Naachilia wazo katika jina la Yesu. Naachilia wazo, wazo la kufanya katika jina la Yesu. Naachilia wazo la kufanya katika jina la Yesu. Wazo, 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 wazo. Raka saka raba kete karabo shaka raba karabo shaka raba. Achilia ubongo wake binti huyu. Ondoka kichwani, ondoka kichwani. Uliyeshika wazo, uliyeshika ufahamu, mnyanyue. Uliyekamata kichwa ikikutia uzito, uzito, toka. Haya, chini. Maimuna, Maimuna, aga fire, aga Maimuna, aga.
Utatoka leo. Leo ndio mwisho wako, usijigonge chini. Umeshika. Leo ndio mwisho wako. Lazima afanikiwe leo, nimekugundua. Leo ndio mwisho wako. Hakuna, wewe ni pepo. Nimekuona. Nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka. Gundua. Ndio mwisho wako. Hakuna. Leo ndio mwisho wako, nimekugundua. Ndio maana nimekuja hapa. Nimekuja hapa kushughulika na watu hawa. Haya, Maimuna. Achia pesa zake. Hakuna, toka. Utatoka, ndio mwisho wako leo. Maimuna, uliyeshika dunia, unaleta umaskini, toka! Achia pesa, achia hatima yake, achia mali zake. Nimepewa mamlaka na Yesu kukutoa wewe. Pepo maskini, aga, toka, toka! Endelea nayo, kemea pepo la umaskini kwa jina la Yesu. Naachilia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Haya, roho za kichawi uliyekaa humo, maagano, simamisha maagano, maagano ya kishirikina, mizimu na uchawi, uliyeshika maisha ya bibi huyu, uliyeshika maisha ya bibi huyu, chomoka, chomoka, acha moyo. Maagano, maagano, uliyeshika moyo kujiungamanisha na maagano, kemea hii bado. Wachungaji, wachungaji, shughulika, huyu bibi hajafunguliwa. Mwisho kuanzia leo, kiuno, mwisho kuanzia leo. Uliyekamata huyu, uone mtishia tishia, unemtishia, uone mtishia, uone mtishia, uliyekamata nafsi yake, acha kutesa binti huyu, funga milango, acha fire. Aya, acha kiuno, acha kiuno, achia na vunja maagano yote, chomoka kwa jina Yesu, achia, achia kiuno, achia kiuno chake. Haya, funga milango, achia moyo, achia moyo uliokamata katika ulimwengu wa roho. Jini mahaba Maimuna ulioa, na vunja mahaba, chomoka, na vunja hiyo ndoa na jini, na vunja ndoa na jini. Kemea humo tumboni. Shetani ulioweka makao yako tumboni, ayaga. Vunja tumboni humo, vunja tumboni humo, vunja kiunoni humo, mgongoni, vunja vitu ulivyoweka tumboni. Mwisho leo tukutumiwa chuma ulete kwenda kwenye maduka kuchukua pesa. Mwisho, mwisho leo kutumiwa chuma ulete, kutumiwa chuma ulete, kutumiwa chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete. Haya, mwisho leo, mwisho, mwisho leo narudisha pesa zote, pesa zote mlizochukua kwenye mikono hii. Narudisha pesa zote, narudisha pesa zote, narudisha mali zote, narudisha vitu vyote mlivyochukua vya binti huyo. Rudisha, rudisha hatima yake, rudisha hatima yake, rudisha vipawa vyake, rudisha akili zake ulizochukua. Abuni biashara kuanzia sasa. Naamuru biashara, naamuru kufanikiwa, naamuru kuinuliwa, naamuru Roho Mtakatifu kumsimamia. Wachawi na waganga wote mmechukua nafsi za watu kupeleka madukani, mwisho kuanzia leo. Wafanyabiashara wote mkimwona huyu awake moto, mkitaka kugusa muungue. Kwa jina la Yesu naachilia upako na nguvu ya Mungu ufanikiwe. Amen. Karibu mchungaji.